O Mana yanjye, ni wowe wantumye, ni wowe wantoye. Urubanza rwanjye ndarugushinze. Niba hari ijambo navuze ndihimbye ntarihawe, nsabiye ururimi rwanjye kugobwa, sinzongere guhanura. Mpindutse iciro ry'umugani, wowe uricecekeye. Kandi ubwo bwoko, o Mana yanjye, wari ubuzi kundusha. Mbaye nka Eliya hari mu buhungiro, nibo yahungaga, ni wowe yabwiraga ati urubanza rwanjye ndarugushinze.
Rastafari, ubwo bwoko bwishe abahanuzi, abahonotse barabahunga, hasigaye njyewe jyenyine, nanjye baragenza ubugingo bwanjye, urubanza rwanjye ndarugushinze. Rastafari, ubwo bwoko bwishe abahanuzi, abahonotse barabahunga, hasigaye njyewe jyenyine, nanjye baragenza ubugingo bwanjye, urubanza rwanjye ndarugushinze.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri. Hii ni fursa njema nyingine ambayo tumepata ili tuzungumze pamoja na wewe na tukikukaribisha katika kipindi cha leo, Maswala Ibuka. Hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia ya Rwanda CCSCR. Kipindi cha Maswala Ibuka ndicho kipindi pekee katika lugha ya Kiswahili kinachokujia kila wakati, huku tukizingatia itikadi za Radio Urumuri ambazo ni kukuelimisha, kukufundisha na hata kukuburudisha. Lakini wakati huu, mpenzi msikilizaji, ningependa kukumbusha kwamba katika kipindi hiki tunayazingatia na kuyazungumzia maisha ya jamii kwa jumla, kama ilivyo desturi ya Radio Urumuri hata katika lugha zingine. Leo hii nakukaribisha tuandamane sako kwa bako hadi tamati mwa kipindi cha leo. Jina langu ni Fabian Mwita na katika studio kuu za Radio Urumuri ni Alois Simpunga ambaye huwa ni mwelekezi wangu. Asante Alois Simpunga kwa kazi nzuri unayoifanya hata kwa uhariri. Mpenzi msikilizaji, kumzaa mwana ni furaha, lakini hakuna kitu ambacho kinaumiza moyo kama kumpoteza mwanao au ndugu yako, kumpoteza kaka, dada au hata mtu yeyote katika jamii, kwa maana maisha ya mtu hayawezi kulinganishwa, hayawezi kupimwa kwa kilo ama kwa kipimo chochote kile. Maisha ya mwanadamu ni ya gharama kubwa sana kulingana na maumbile yake, jinsi alivyomuumba Mwenyezi Mungu, na hakuna hata mmoja wetu au mmoja wenu ambaye angelipenda kumpoteza mtu wa jamaa au jamaa yake Iwe ni katika hali kupitia hali ya kupotea bila kujulikana aliko, au hata kwa kifo au kwa njia yoyote ile. Katika jamii huwa furaha ya mtu ni kukaa na watu wake, au hata kama wako kwa umbali namna gani, ukijua hali yake inakupa moyo. Na ndiyo sababu, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, leo hii tunaenda kuzungumzia kuhusu maisha ya mmoja wa jamaa zetu ambaye si mwingine bali ni mwanamuziki mashuhuri nchini Rwanda na hata katika kanda ya Afrika Mashariki na Maziwa Makuu ya Kati kwa jumla. Ni Benjamin Rutabana au kama anajulikana kwa jina maarufu Ben Rutabana. Benjamin Rutabana ambaye ni mzaliwa wa Rwanda amekuwa na uraia wa nchi ya Ufaransa ambako alikuwa akiishi kama mkimbizi, na kwa sasa familia yake ya watoto na mkewe wako huko, mbali na kuwa na ndugu jamaa na marafiki ikiwa nchini Rwanda au kokote kule ulimwenguni. Lakini mwaka jana Septemba alipotea katika mazingira tatanishi, jambo ambalo limeleta mtafaruku katika jamii. Mpenzi msikilizaji, hilo ni swala ibuka, na ndiyo sababu Radio Urumuri imetaka kujua hali ilivyo kuhusu maisha yake kwa sasa, na tumemwalika mmoja wa ndugu zake ambaye ndiye kakake mkubwa Bwana Simeon Ndwaniye ili tuweze kuelewa zaidi kuhusu hali ya kumtafuta Benjamin Rutabana au hali yoyote ile. Mpenzi msikilizaji, bila kukawia, ningependa nimkaribishe katika studio za Radio Urumuri Bwana Simeon Ndwaniye, kakaye Benjamin Rutabana. Hujambo Bwana Simeon Ndwaniye, na karibu katika studio za Radio Urumuri.
Sijambo Bwana Fabian Mwita, na wewe hujambo? Na kushukuru sana kunikaribisha katika studio za Radio Urumuri.
Kwanza kabisa ningependa nikupatie nafasi hii uweze kuwasalimia ndugu zako, familia na marafiki pamoja na wasikilizaji wa Radio Urumuri au hata Wanyarwanda wote kwa jumla.
Kwanza nasalimia watumishi wa Radio Urumuri na kuwashukuru kwa kazi mnayofanya. Hii ni radio ambayo inafanya kazi nzuri sana. Alafu nawasalimia wananchi ya Rwanda wanaotusikiliza mahali popote walipo duniani.
Bwana Ndwaniye, hebu tuelezee Benjamin Rutabana mtu wa aina gani na ni nani kwako na wewe ni nani kwake? Elezea wasikilizaji swala hilo.
Benjamin Rutabana ni kaka yangu mdogo. Lakini nikisema Beni ni kaka yangu mdogo, labda unaweza kufikiria kwamba tunafuatana kwa umri, lakini namzidi kiasi ambacho naweza kuwa baba yake, kwa sababu namzidi miaka karibu 20. Beni ni mtu ambaye ana upendo, upendo kwa watu wote bila ubaguzi wowote, na watu wengi sana duniani kote wanampenda. Beni ni mtu ambaye anapenda haki, haki ya kila mtu, ya kila mtu bila ubaguzi wowote.
Ben Rutabana alitoweka katika hali ya kutatanisha Septemba mwaka uliopita hadi sasa mwaka sasa umekwisha. Hebu tuelezee zimefikia wapi juhudi za kumtafuta na utuambie ni matumaini gani au ni kitu gani ambacho kinawapatia kama familia matumaini ya kumpata Ben Rutabana akiwa hai.
Hilo swali ni gumu sana, lakini hebu nijaribu kukujibu. Huo ni ukweli. Beni aliondoka mwaka jana mwezi wa Septemba na alikuwa anaelekea Uganda na angelirudi baada ya majuma mawili peke yake, lakini mpaka sasa hajaonekana. Wakati tuliona amezidi kukawia kurudi, tulianza kutafuta habari yoyote hapa na pale kuhusu Ben na hatukupata mpaka sasa. Tukaendelea kusubiri na kuomba. Fabian, tuko wa Kristo, tuna imani ya kumuona Ben tena akiwa hai. Mwaka umepita bila habari yoyote nzuri au mbaya, lakini tunaamini ya kwamba tutamuona tena. Tunaomba na tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kuna mengi mazuri aliyotufanyia hatuwezi kuyasahau. Ndiyo sababu tuna imani kwamba tutamuona Beni tena akiwa hai.
Wanasiasa wengine wa mrengo wa upinzani kama alivyokuwa Benjamin Rutabana, naweza kusema kama vile Deogratias Mushayidi, Nsabimana Callixte maarufu kama Meja Sankara na hivi majuzi Paulo Rusesabagina waliwahi kutoweka katika hali kama ya Benjamin Rutabana na kisha wakaonekana wakiwa katika mikono ya polisi ya Rwanda baada ya muda mfupi. Na kwa upande wa Benjamin Rutabana, mnafikiri ni kwa nini waliomkamata au waliomshikilia hawajamuonyesha watangazaji au mtu yoyote au hawajasema lolote kumuhusu? Na vile vile utuelezee, mnashuku kwamba aliyemshikilia Bwana Benjamin Rutabana kwa muda mrefu ni nani au ni akina nani? Bwana Simeon Ndwaniye,
Bwana Fabian, hayo hatuwezi kujua. Kitu kimoja ambacho najua ni kwamba kuna watu ambao walimsaliti Beni, na naamini kwamba hao watu waliomsaliti hawatakuwa na amani popote watakapokuwa. Lakini kama nilivyosema, tunaamini Mungu anaendelea kumlinda Beni popote alipo.
ni ujumbe gani unaweza kuwapa watu ambao walimzuilia Ben Rutabana, na ni ujumbe gani pia unaweza kuwapatia Wanyarwanda kwa jumla wakati huu ambapo kaka yako Ben Rutabana haujui mahali aliko kwa sasa?
Ujumbe kwa watu ambao walimzuilia ni kuwa walifanya mabaya sana kwa jamaa wa Beni, mke wake, bibi yake, na watoto wake na ndugu zake na rafiki zake. Kuzuia mtu mbali ya watoto wake kiasi cha muda mrefu hivi ni tendo la kinyama. Nataka niwaambie hao watu, acheni uhuru Beni ili aweze kujiunga na familia yake. Watoto wanahitaji sana kuona baba yao. Na Wanyarwanda wote kwa jumla, nawashukuru sana kuwa karibu nasi, karibu na familia yote ya Beni mpaka leo. Mungu awabariki. Walituonyesha moyo wa upendo wa ajabu, na sisi tunawapenda. Asante sana kutuombea, na nitawaomba kuendelea kumuombea kaka yangu Beni mpaka wakati ule tutakapomuona tena.
Ikiwa Ben Rutabana yuko hai kwa sasa na atapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki kwa sasa au baadaye, unamwambia nini kama ndugu yako na pia kwa niaba ya familia yake yote, Bwana Simeon?
Mungu akipenda, Siku moja atafanya muujiza ili Ben aonekane akiwa hai. Tunampenda sana, tunamwombea sisi sote, jamaa wake na marafiki zake. Nitamwambia kwamba hakuna saa hata moja, hata saa moja inaweza kupita bila kumfikiria. Tunamwombea kila siku, tunaamini kwamba hivi karibuni tutamuona tena.
Tukimaliza kipindi hiki, Bwana Simeon Ndwaniye, ningependa kuuliza kama uko na jambo lolote ambalo sijaweza kukuuliza ama we mwenyewe ungependa kusema kuhusu ndugu yako Ben Rutabana, familia yake. Kwa wakati huu liseme, kisha uchukue nafasi ya kuwaaga wasikilizaji.
Sina mengine ya kusema isipokuwa ni kukushukuru tena wewe Fabian Mwita kunikaribisha hapa kwenye studio zenu. Mungu akubariki.
Naam, shukrani sufufu Bwana Simeon Ndwaniye kwa huu mwangaza ambao umepatia wasikilizaji wa Radio Urumuri ambao wamekuwa wakijiuliza mengi kuhusu Ben Rutabana, na tuna matumaini kwamba wakati mmoja atakuja kupatikana akiwa hai kama jinsi ambavyo familia ina matumaini, na bila shaka huenda ujumbe wa familia kupitia mmoja wao Bwana Ndwaniye ambaye ni kaka mkubwa wa Benjamin Rutabana, ikiwa wale ambao wana uwezo juu ya Ben Rutabana kwa sasa wanasikiza, aidha wanaweza kumwachilia au hata kumrejesha kwa familia yake, na tuna matumaini ya kwamba aliye na nguvu zaidi ni Mwenyezi Mungu, atawasaidia kumpata Benjamin Rutabana na jamii yote kwa jumla ya Wanyarwanda. Tunasema kwamba tuache Mungu aweze kutenda yaliyo mema ili mmoja wenu, mmoja wetu aweze kupatikana, arudi katika familia yake. Watoto wanamhitaji, ndugu, kaka na dada wake wanamhitaji, kama alivyosema Bwana Simeon Ndwaniye. Nina matumaini kwamba pamoja na wao kuwa siku moja itakuwa njema. Huwa siku ni nyingi, lakini moja huwa njema zaidi. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ulikuwa nami Fabian Mwita. Mgeni wetu alikuwa ni Bwana Ndwaniye Simeon aliyetuzungumzia kuhusu Benjamin Rutabana ambaye wanamtafuta aliko kwa sasa. Kama alivyotuambia, alipotea akiwa katika ziara ya wiki mbili nchini Uganda na hajulikani aliko hadi sasa. Kwa leo kipindi Maswala Ibuka kimekuwa kikiwafikia kutoka kwangu Fabian Mwita kupitia Radio Urumuri, radio ya wananchi, radio ya raia. Nawe mpenzi msikilizaji, ukiwa na maoni au hata maswali, usikose kutuandikia kupitia nambari za studio, nasi tutaweza kukujibu. Vile vile hata wewe mwenyewe ikiwa unahitaji kualikwa kuzungumza katika Maswala Ibuka, tufahamishe kupitia studio zetu, unakaribishwa. Kwa leo sina la ziada ila kukuaga nikikushukuru kwa kutegea sikio. Na mshukuru zaidi Bwana Royce Simpunga ambaye ni mhariri wa kipindi hiki na mwelekezi wangu. Nyote kwa jumla, Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde, na bila shaka tuna na matumaini Ben atapatikana pamoja na wale wengine waliopoteza uhuru wao wa kuishi katika jamii. Hiki kilikuwa ni kipindi Maswala Ibuka. Kwa heri ya kuonana.
Oh Mana yanjye, ni wowe wantumye, ni wowe wantoye. Urubanza rwanjye ndarugushinze, niba hari ijambo navuze rihimbye Hawe sabe ururimi rwanjye kugobwa, sinzongere guhanura. Ubu ndacurirwa ingoni n'umutima wanjye ufite inguma, kandi iryo shyanga, o Mana yanjye, ni wowe waritoranyije, kuko na Yesu Kristo yavuze byabati: Yerusalemu wishe abahanuzi, utera amabuye abagutumweho, nzagezayo kukubundikira mu mababa. Nuko igihe kirageze ubwo mutazongera kumbona ukundi, kugeza ubwo muzavuga muti: "Hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka." Jah Rastafari.
Jah Rastafari, ubwo bwoko bwishe abahanuzi, abahonotse barabahunga, hasigaye njyewe njyenyine, nanjye baragenza ubugingo bwanjye, urubanza rwanjye ndarugushinze.